Kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi anasema kwamba Carlos Fernandez Carlinhos bado hajawa fiti kile kiwango ambacho yeye anakihitaji, na anasema kwamba anaendelea kuweza kumpa mazoezi kwa ajili ya nyota huyo kuweza kuwa fiti zaidi ama kuwa vizuri zaidi ya alivyokuwa hivi sasa. Wanatajwa nyota 11 ambao wanaweza kuunda kikosi cha kwanza cha Yanga ama kwa chaguo la kocha Cedric Kaze kwa ajili ya kuweza kumpa matokeo, ama wanatajwa kwamba nyota hawa wanaweza kuweza kumuofa matokeo wakati wowote kocha Cedric Kaze, kulinganisha na falsafa yake ambayo amekuwa akiitumia ama kwa jinsi ambavyo amekuwa ufundishaji wake na mambo mengine mbalimbali ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hizi hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi nyingine nyingi pia zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa wetu rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV. Na baada ya hapo pia huko utaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya taarifa. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention au ni follow kwenye Twitter na Instagram ya kwangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima. Juma Mwambusi ambaye ndiye kocha aliyekabidhiwa kikosi hicho cha Yanga kuendelea nacho hadi ambapo Yanga wataweza kuweza kumkaribisha kocha mpya ama atakapokuwa ameweza kuweza kuja kocha mpya, na muda wowote ama wakati wowote usishangae kama kocha atatangazwa, kwa sababu ni mtu ambaye anatarajiwa kuweza kuwasili hapa nyumbani wakati wowote. Kwa hiyo wakati mwingine taarifa hii inaweza ikawa tayari ipo, lakini kocha akatambulishwa. Kwa hiyo ni wakati wowote ule kocha anaweza kutambulishwa. Na kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze ambaye atakuwa ndiye bosi wa kikosi hicho ama atakuwa na jukumu la kuweza kukinoa kikosi hicho ndani ya Jangwani. Lakini takwimu za michezo mitano iliyopita zinaonyesha silaha za kikosi chake cha kwanza, ama naweza zikawa zinaonyesha kwamba ni kina nani wanaweza kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha Cedric Kaze. Hakuna shaka kuwa Kaze amekuwa akiwasiliana na benchi la ufundi la Yanga na pia akiwemo kocha wa makipa ambaye alimtanguliza Vladimir Niyonkuru, ambaye inatajwa ni uamuzi wa Yanga kumchukua Kaze. Pia unaweza kugeuka shubiri, lakini ukawa na neema kwa baadhi ya wachezaji, na wapo watakaojikuta wakisota benchi na watakaopata nafasi pia ya kuweza kucheza tofauti na ilivyokuwa chini ya kocha Zlatko. Na tathmini ambavyo inaonyesha kwamba nyota 11 wa Yanga ambao huenda wakaunda kikosi cha kwanza chini ya Cedric Kaze, na ikiwa atapitia ripoti ya michezo minne iliyopita ambayo Yanga wameweza kuweza kuicheza mpaka hivi sasa, lakini ni mitano kwa ujumla kwenye ligi kuu, lakini minne kwa maana ya kwamba kabla ya kocha kuweza kufukuzwa kuanzia wakati wa maandalizi hadi hivi sasa ambako wamefikia raundi ya tano. Wachezaji hao 11 ndio ambao wanaonekana kuwa nyota ya ushindi, kwani katika idadi kubwa ya michezo ambayo wamecheza uwanjani Yanga inapata matokeo mazuri tofauti na ikitumia nyota wengine. Baadhi ya wachezaji wamekuwa ndio wabadilishaji wazuri wa matokeo na waimarishaji wa timu pale inapokuwa haina mwelekeo wa kuweza kuibuka na ushindi, hasa wakiingia kuweza kutokea benchi ama kwenye wachezaji wa akiba. Langoni Cedric Kaze huenda akaendelea na Metacha Mnata kwa kuwa chaguo la kwanza kutokana na rekodi ya Mnata kutokuruhusu bao lolote katika michezo minne ambayo ameidakia Yanga katika ligi kuu, ingawa pia hajaruhusu bao katika michezo mitatu ya kirafiki Ambayo alidakia pia Yanga michezo dhidi yao na KMKM, lakini mchezo dhidi yao na Mlandege na ule mchezo wa Aigle Noir ambao ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi naweza kusema hivyo, ambao ni ya kutokea Burundi, ambayo yote alicheza kwa dakika 45 na nyavu zake hazikuweza kutikisika. Lakini katika ukuta mabeki watatu ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa na Lamine Moro bado wana nafasi ya kuendelea kuwa katika kikosi cha kwanza, kwani wamekuwepo mara nyingi kikosini pindi Yanga inapokuwa inapata matokeo, iwe kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Lakini hali inaweza kuwa tete kwa Kibwana Shomari ambaye anacheza upande wa beki wa kulia, ambaye anaonekana kutokuwa na nyota nzuri mbele ya Deus Kaseke ambaye ameshiriki mara 6 katika kikosi ambacho kimepata ushindi, mfano ikiwa ni mechi dhidi yao na Coastal Union ambako aliingia katika muda ambao timu yake ilikuwa sare, lakini baadaye ikaweza kufunga mabao na kuweza kuibuka na ushindi. Katika safu ya kiungo, ubunifu wa Haruna Niyonzima hasa katika mchezo dhidi yao na Coastal Union ambao aliingia pia wakiwa hawajapata ushindi, unaweza kumpa nafasi ndani ya kikosi cha Cedric Kaze na akacheza sambamba na Mukoko Tonombe, lakini pia Faisali Salum na mzungumzia Feitoto. Tonombe amekuwepo kikosini kwa muda ambao Yanga imefunga bao pekee dhidi ya Mbeya City, na pia alikuwa sehemu ya kikosi ambapo Yanga ilipata ushindi dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia akachangia wakati kikosi kilipopata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro. Alikuwepo pia Mukoko Tonombe na akafunga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege, alifunga bao pia mchezo dhidi yao na KM alifunga pia bao. Katika safu ya ushambuliaji Michael Sarpong huenda akaendelea kuwa chaguo la kwanza, lakini pia Tuisila Kisinda, Carlos Fernandez namzungumzia Carlinhos licha kutokea benchi kwenye baadhi ya michezo, ukiwemo katika kikosi cha Yanga ambacho kilishinda dhidi ya Coastal Union, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Mlandege na KMKM, ambako michezo yote hiyo amekuwa na mchango mkubwa na hata mchezo wa kirafiki ambao wameucheza dhidi yao na Mwadui siku ya juzi. Na beki wa zamani wa namzungumzia Bakari Malima anasema kwamba ana imani kubwa timu hiyo itakuwa tishio iwapo kocha ajaye ataweza kuwaunganisha vyema wachezaji waliopo. Hao ni baadhi ya wale ambao nimewataja kwamba wanaweza kuweza kuunda kikosi cha wachezaji 11 chini ya Cedric Kaze. Wewe mtazamo wako ni upi, ama unaona itakuwaje na jinsi ambavyo Yanga waliweza kuweza kusajili, kwa sababu wana wachezaji wengi. Wapo wengine ambao sijawataja, unaweza pia kuwaongeza katika kikosi ama unaweza kuunda kikosi kingine hapo, tuone ambavyo itakuwa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Big up kwa Zaruna Mwanajimba, Papri Gwanda, Julius Senzia, Sauda ya 123 na Petro Mwalongo pamoja na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV.
Wape salamu.